Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nipo na mzee Hashim Rungwe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma. Tunazungumza naye hapa masuala mawili matatu tuweze kupata busara na nasaha zake. Heshima yako mzee wangu.
Asante sana sana.
Ukimsikiliza aliyekuwa katibu mwenezi wa zamani wa CCM na balozi wa Cuba Humphrey Polepole, anaonekana kuonyesha mashaka na Chaumma kwamba hawawezi kushindana na CCM hususan katika uchaguzi wa ngazi ya rais. Yaani mgombea wenu ni ngumu sana kushindana na Samia na unaonekana kubeza hili. Unazungumziaje?
Sasa sisi mtu ambaye anasema watu usiingie kwenye uchaguzi sio Polepole. Polepole yeye ni mtu anaongea ex cathedral, yani yuko nje ya utaratibu. Sasa sisi mtu yuko kwenye utaratibu ni hawa waliotangaza uchaguzi, ndio atakaotuambia hivyo. Lakini kutuambia yeye Polepole, Polepole ana maneno yake anaweza mengi tu anazungumza, ataongea mengi na mengi bado hajaongea, anayo mengi ya kusema na tunamsikiliza.
Na ila kushtumu Chaumma kwamba huenda si chama halisi cha upinzani
Siwezi kumjibu yule Polepole kwa sababu yeye ni mtu anaongea mambo mengi, na yeye sio mwalimu wetu sisi, sio mwalimu wangu mimi kwa chama changu ambaye atakuja nifundisha mimi. Yale ni mawazo yake Polepole. Yeye anazungumza kama wakati alipokuwa kwenye vyuo vyake hivi vya CCM, yeye anajua yeye anazungumza, lakini mimi sina nafasi ya kumjibu.
na haya ambao wanayafanya labda Humphrey Polepole, Josephat Gwajima, kama mzee ambaye ni nguli kwenye siasa na mwenye busara, unawazungumziaje kwa ujumla? Ni sahihi?
Gwajima anazungumzia habari ya makanisa lake, kanisa lake limefungwa, ndio anacholalamikia yeye. Mambo mengine ni mambo yake ya chama na vitu vingine, mimi siwezi kuingilia haya mambo yake, mwache aseme, tutamsikiliza tu. Na watu wanaodai hivyo vitu anidai mimi. Kuna watu wanaodai, nafikiri wao wamefungia. Polepole anazungumza mambo yake, ni mambo general ambayo anazungumza, mimi hayanihusu lolote, hana mashiko yoyote kwangu, kwa sababu yeye alipokuwa na nafasi ya kusema haya mambo yasikilizwe hakuyasema.
Yana mashiko kama,
Sio, alikuwa na nafasi nzuri tu wakati mimi hapa niko kama katibu mkuu au katibu mwenezi, nasema hili na hili sio sawa, tungemsikiliza. Lakini sasa hivi yule hana la kufanya, na hata wenye chama wenyewe wamjibu, maana hadonoi chama changu mimi, anakidonoa chama kingine cha kwangu mimi, atakizungumzia kwa mambo mengine, lakini mimi sina sababu ya kumjibu. Hakuna sababu ya kumjibu kwa kweli. Naona yeye anaongea, hata ataongea mwisho wake uchaguzi ndio hivyo tunakwenda. Leo tumekuja kwenye semina hii ambayo tumezungumza, tumepewa elimu hapa ya kutosha, wote tumeelewa, tunaendelea na hii. Sasa yeye Polepole kama angeitisha semina yetu sisi wote akatuita mahala atueleze labda kitu kama hiki, lakini yeye anaongea tu kwenye mtandao. Mtu yote anaweza akaitisha mtandao nyumbani kwake akaongea. Wewe si umenifuata hapa na mimi naweza kuongea. Ukinifuata pale barabarani utaweza tukaongea. Sasa watu wakaka wanasikiliza vitu hivi, it's nonsense. Havina maana, havina mashiko. Maana ni vitu mtu anaongea hana platform ya kuongelea. Ha? Unaongea wewe kama nani? Who are you? Wewe unaweza kusema kitu gani kifanyike kikafanyika? Haufanyi. Ongea wakati ule una nafasi ya kusema hapo kweli.
lakini Watanzania wa mitandaoni wanaonekana wengine wanaunga mkono
Mimi kila mtu ana mawazo yake. Mimi sio wakatazi wa Tanzania wengine watakuunga mkono. Mimi simkatali maneno yake wala mimi siyakubali. Maana huyo hasaidii lolote. Mimi siwezi kwenda na ile maneno huyu kasema hivi mimi nifanyieni hiki na hiki. Inawezekana nikafanyiwa? Siwezi kufanyiwa chochote. Hayo ndio yanasema sana na watu wetu wenzetu wa chama vyama vingine. Chama kimoja kimoja hapo. Mimi nataka hivi sasa, haya maneno yako hayafanyi kazi yoyote. Kuna watu wakisema maneno yake yanafanya kazi. Sasa ndio tunayafuatilia sisi. Lakini kufuatilia kila mtu anachosema, tutafuatilia mpaka wapi? Hivi unawezekana wewe kufuatilia? Wewe nani alikupa hii amekupa nani?
hii ofisi.
Sasa si ndio wewe imekupa hiki? Sasa kama mtu mwingine anakupa hiyo atakwambia nini? Si ngumu. Wale ni watu wanaongea tu just like that. They are talking for nothing. Hakuna kitachokufanyika. You see? Yaani mtu kama anapenda tu kuunga mkono, huyu amesema hivi, sasa huyu amesema hivi, si kama vile kwenye mpira huyu kapiga piga piga piga. Sasa haisaidii lolote. Sisi tumeshajiandikisha kwamba Tutashiriki uchaguzi. Ndio hapa mimi nimekuja kushiriki uchaguzi, si ndio? Sasa yeye kama ana mahali pa kutuita twende wote, watu wote sisi tunataka kushiriki huko, tufanyiwe kitu fulani, atuite twende, tutakwenda kumsikiliza. Lakini sasa anaongea tu, anaongea sasa mimi vipi?
Chauma harambee mnafanya lini?
Nilikuwa nafikiria tuwakushane jamaa zangu tufanye na sisi harambee.
Lini ya Chauma?
Hatujapanga. Wewe si ndio umeniuliza leo? Bado tumekuwa scattered hivi na mgombea wetu urais amekwenda mikoa na kutafuta watu watakaomdhamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatujapanga, lakini hiyo iko kwenye agenda zetu.
Na malengo ya kukusanya kiasi gani?
Hatujawa na estimate, hatujaweka, lakini kwa vyovyote tutahitaji pesa za kutosha.
Na vipi kuhusiana na wale wanaoifadhili Chauma ikiwemo masuala ya chopa na magari?
Wale tunawaweka wanangoja hivyo, tuwatangazie tu kwamba sasa tunawaita kwa ajili ya kufanya fundraising.
Lakini bado wanatoa fedha kwa kuifadhili Chauma.
Wanatoa kiasi, wanatoa.
Na bado ni siri
Sio siri, si kama hivi tunatumia bwana. Tuna chama kinakwenda, mambo yanaenda.
wafadhili wa Chauma ni wakina nani hasa?
Hatuwezi kuwataja sisi, hatujatoka public. Maana kama hivi wenzetu CCM wametoka kwenye public, si ndio?
Wenyewe hataki kutajwa.
It is a public announcement. Mtawajua. Lakini sasa hivi bado.
Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania kabla ya uchaguzi watawajua.
Kama tutaitisha mkutano wenyewe watakuja.
Na baadhi ya maneno mitandaoni watu wanasema Mzee Rungwe ni kama vile wageni wamekuwa na nguvu kubwa sana kwenye chama. Wenyewe wametoa mgombea urais, wametoa mgombea wa makamu wa rais, na wale wa zamani walikuwa na chama cha umma na nafasi zao wameondolewa. Na kwa mfano mwenezi ameondoka kabisa, alikuwa mwenezi.
Zamani kama nani? Mimi Mwenezi alishindwa mwenyewe. Mwenezi kashindwa mwenyewe, nafasi alipewa, alishindwa kutekeleza chama. Hatutaki kuongea mambo yaliyopita, maanake mambo aliyoacha anayafanya kwenye chama ni mambo yasiyoelezeka. Sasa hatuwezi kuyaeleza yote, sisi hatuna tabia hiyo. Kumweleza mtu mambo yake aliyoharibu, hatuwezi kufanya hivyo.
Na hii kusema kwamba chama kimetawaliwa na wageni waliotoka Chadema.
Sio hivyo. Hii ni kwamba ni wageni tu wamekuja, wameingia katika chama chetu, na sisi tumefurahia kuwapokea wageni, na hata wenzetu wanatamani wangepata wageni hao. Sio kwamba sisi tumepata kitu kibaya, ni watu wazuri tu tumewapata kwenye chama, na watu wanaelewa kufanya siasa, tunafanya siasa.
Zamani ulikuwa unalalamika kura zinaibiwa, kwa maana ya kwamba tulihitaji mabadiliko. Sasa hivi Chauma mnaenda kushiriki kwenye uchaguzi ambao moja kati ya chama cha upinzani Chadema wamesusia. Mna uhakika wakati huo hamtaibiwa kura?
Hii mambo ya kuibiana huwezi kujua mwizi amejipangaje, lakini sisi tunaamini kwamba kuna utaratibu umewekwa kwamba tunaweza tukahakikisha kwamba kura zetu ziko sawa sawa, lakini mwizi namna anayotengeneza ya kufanya sisi hatuwezi kujua. Ni mpango wa mwizi. Mwizi wewe nyumbani kwako anataka kuja kuibia, utajua anapanga nini? Amejipanga yeye, hata kama umetia grili za namna gani, ni mwizi ana mpango wake. Kwa hiyo kwamba kuna wizi huko, watu waliokuwa wakifanya hivyo, na ni watu wale wa Chama cha Mapinduzi ndio walikuwa wanatuibia hizo kura. Kwa hakuna mtu mwingine tunashindana naye kwamba mtu wa chama hiki anaiba, huyu akafu anamuibia huyu, huyu anatuibia sisi. Hakuna vitu vya namna hiyo. Ni Chama cha Mapinduzi, na wenyewe Chama cha Mapinduzi walikushakiri kwamba ni kweli haya mambo yalikuwa yanakwenda sivyo, lakini safari hii hatuwezi kutenda hayo. Sisi tunangoja kuyaona basi.
Kwa hiyo hii no reform no election ya Chadema ni kama imepoteza maana hivi.
Hakuna kitu kinapoteza maana. Wao wana mawazo yao mazuri tu, wamewaza vizuri kwamba wao wameona wang'ang'anie kung'ang'ania kwamba kama hakuna mabadiliko ya sheria hii haijabadilishwa, haijabadilishwa, hatuendi kwenye uchaguzi. Hayo ni mawazo yao wao, lakini mimi nasema kwa chama changu sisi tutaingia kwenye uchaguzi kwa sababu uchaguzi ni kitu kimepangwa kwenye katiba ya nchi hii.
Mnapanga kupata wabunge wangapi katika malengo yenu?
Sasa hivi ndio kwanza tumeweka wabunge, tumeweka watu watakaogombea, hatujawapata wabunge sasa. Tumeweka wagombea nafasi za ubunge, tumeweka wagombea nafasi za udiwani, tumeweka wagombea nafasi ya urais. Wote hao bado ni tunakisia kwamba kama watashinda tutakuwa tumepata wengi. Hakuna mtu anayejua kwamba atapata wabunge wangapi, hakuna, hata wa chama kimoja, si sisi au si CCM, wote ni watu expectations zetu kwamba hawa tumewaweka kwenye vyama, Tumeweka sisi karibu nchi nzima wanagombea ubunge, tumeweka katika nchi wengi wa kutosha katika udiwani, wanagombea udiwani. Kujua ni wangapi tutapata hatuwezi kujua. Tunategemea haya mambo tunayosema kwamba je, uchaguzi utakwenda sawa, ndio atakao tuonyesha kwamba sura inaonyesha tutapata wabunge wangapi, lakini kwa sasa hivi sio rahisi kutabiri.
Ni mzee Hashim Rungwe Spunda akitema nondo zake hapa za viwango vya juu kabisa kupitia Day2 News. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili upate mahojiano kama haya muda na wakati wowote.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.